Huyu hapa ni rapper kutokea kule plus 254 nchini Kenya, Khaligraph Jones, ambaye hivi karibuni huko YouTube ameachilia diss track ambayo amewachana marapa wa Bongo aliyoipa jina la Bongo Flava. Na ukifuatilia mle kwenye diss track amewachana wengi, kawasema wengi wakina Rosa, wakazi na wengine wengi tu ambao wamewataja, kitu ambacho kilikuwa mjadala sana hapa Bongo na kwenye mitandao, hasa kwa wasanii, na wengine wakatoa diss track kadhaa kama kumjibu, yani Rosa Ree mwenyewe, wakazi pia nimeona ametoa, Motro the Future pamoja na wengine wengi akiwa kina Lukamba na wengine ambao wakatania kama Stan Bakora, ambao pia wote wametoa diss track fulani hivi za kumdisi Kali. Sasa Kali ameingia leo kwenye Instagram masaa kadhaa yaliyopita, ambapo akaposti video akiongea Kiswahili kabisa kile cha kunyooka, yani Kiswahili cha kibongo kabisa kwa mujibu wake yeye, yani kama ndo kama wabongo tunaongea hivyo. Lengo ni akielezea kama kuwaelezea watu kwamba hii sio bifu, yani kuna namna wamefanya, ni namna fulani ya kuchangamsha game na nini, kwa wale ambao wamekuwa wakichukulia serious wakimtukana au wakifanya nini, kama baadhi ya wasanii ambao wanaamini ya kwamba wameandika matusi na nini vitu vya hivyo. Kwa kawasema wote kwenye video hii ambayo ameongelea, yani wengine wanaweza wakawa wanahisi kama kasanda, lakini haijasanda, ila kuna namna tu alikuwa anajaribu kuwaelewesha. Na hata ukifuatilia baadhi ya comment za watu maarufu Bongo kama Kali, kama Shetta, Adamu Mchomvu ambao walishuka pale chini na kucomment, wote kuna namna fulani hivi kama wakalipokea hilo jambo. So hebu isikilize na kumtazama hapa Kali akizungumza na Wabongo kuhusiana na diss track ambazo zimeendelea kutolewa, lakini pia hata hiyo ya kwake ambayo iko huko YouTube.
Hey, mashabiki wangu wa Kenya, mashabiki wangu wa Dar es Salaam, mashabiki wangu wa Tanzania, tumeamka vizuri. Mimi niko hapa nakula fruti. Ila kushukuru Mungu pia kwa siku mpya mimi nikaona leo, na nasema nimefurahi sana. Nataka kuambia watu wangu wa Tanzania hamna chuki, kila kitu naifanya na roho safi, so msikanichukulie vibaya. Mimi mwenyewe shabiki sana na wapenda nyote, na ombi langu ni tuweze kushikanisha nchi zetu zote mbili, tukuje pamoja, sisi wote watu mmoja, wanipata kashanielewa. So kwani heshima shilingi ngapi? Heshima paswa si wote tupatieni heshima, lakini kama venye nilivyosema, ombi langu ni ati si wote tushikane mikono ili tuweze kwenda mbele. Sina mambo mengi la kusema, ila ya kuambia mshinde na muwe na siku njema, na ili muweze kula fruti. Watermelon ni tamu, melon inafaa ukinywa kuongeza damu na kupatia nguvu. Haya, niendeni pale YouTube, niko na bonge la dude pale nimeachilia, naitwa Bongo Flava, mbaya sana, big up na msikasirike sana, hii tu ni mchezo.